Ukumbi wa bunge ulitulia kwa sekunde chache baada ya seneta kuweza kumuuliza swali waziri wa ulinzi wa Marekani, swali lililokuwa zito na lenye kuacha ukimya wa kufikirisha. Macho yote yalielekezwa kwa waziri wa ulinzi na mnadhimu mkuu wa majeshi wakitazamana kwa muda mfupi kabla ya mmoja wao kuweza kujibu. Waziri wa ulinzi alisogea karibu na kipaza sauti na akavuta pumzi ndefu, kisha akasema kwa sauti ya utulivu lakini yenye uzito: Mheshimiwa Seneta, tunatambua uzito wa hoja yako. Vita sio tu swala la kushindana au kushinda au kushindwa kwa kupima matokeo ya tukio moja. Ni mkakati mpana ambao unahusisha kulinda maslahi ya taifa kwa muda mrefu. Lakini kabla hajamaliza, seneta huyo alitikisa kichwa kwa ishara ya kutokuridhika. Hilo sio swali langu, Mheshimiwa Waziri, alikata kwa sauti kali kidogo. Ninachouliza ni hiki: kama hatua wanazochukua Iran zinaonekana kuwa zinawapa faida ya kimkakati, sisi tukijibu kwa njia ile ile, je, kweli tunasonga mbele au tunazunguka pale pale? Ukumbi ulianza kuchangamka, baadhi ya wabunge wakinong'ona, wengine wakigonga meza kuunga mkono hoja hiyo. Mnadhimu mkuu wa majeshi alichukua nafasi ya kujibu. Sauti yake ilikuwa thabiti na ya kijeshi zaidi. Tunachofanya sio kuiga hatua za adui, bali ni kuhakikisha hatupotezi uwezo wetu wa kujilinda. Kufungwa kwa mlango wa bahari kwa mfano ni suala la kimkakati linaloweza kuathiri uchumi wa dunia, si taifa moja tu. Hatua zetu zinalenga kurejesha uwiano, si kushindana kwa kulipiza kisasi. Seneta hakurudi nyuma. Lakini je, hilo ndilo linaloonekana kwa ulimwengu? Aliuliza tena. Au tunaonekana kama tunachochea mzunguko wa vitendo vinavyofanana, kila upande ukijiona uko sahihi? Kwa mara nyingine ukumbi ulitulia. Waziri alijibu kwa sauti ya chini kidogo, safari akiwa makini zaidi. Huo ndio mstari mwembamba wa siasa za kimataifa, Mheshimiwa Seneta. Ndio maana maamuzi haya hayafanywi kwa wepesi. Tunapima kila hatua, kijeshi, kidiplomasia na kiuchumi. Mkutano huo uliendelea kwa dakika kadhaa, huku maswali yakizidi kuwa makali na majibu yakizidi kuwa ya tahadhari. Lakini nje ya ukumbi huo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na usalama walikuwa tayari wanaanza kujadili kauli zile ambazo zilikuwa zikizungumzwa bungeni.